Iliyotufikia wakati huu Uhondo TV. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Afya, Profesa Mabula Mchembe amewataka maafisa afya ngazi zote kufanya kazi zao kwa weledi na kufuata maadili wakati watimizapo majukumu yao katika jamii. Profesa Mchembe amesema hayo wakati akifungua mkutano wa maafisa afya ya mazingira wenye kauli mbiu ya kuzingatia mahitaji ya jinsia kwa usafi wa mazingira endelevu uliofanyika jijini Dodoma, ambapo amewataka maafisa afya mazingira kusimamia usafi katika maeneo ya huduma za vyoo katika jamii, hususan katika ofisi na vituo vya daladala ambavyo huhudumia jamii kwa kiasi kubwa ili kuikinga jamii dhidi ya magonjwa ya mlipuko.
Natambua kumekuwa na kauli mbiu nyingi katika swala la mazingira na katika swala la afya. Kumekuwa na kauli mbiu ya mambo ya usafi kuhusiana na vyoo ambayo imekuwa ikisemekana nyumba bora ni nini? Choo. Na serikali imefanya nguvu kubwa katika kutoa hizo bilioni 25, na bado kumetoka pia katika kauli mbiu ya kikao hiki ninachokiona kuna bilioni pia 17 ambazo zote tunatakiwa kuzifanyia kazi. Natumaini katika kikao hiki mtayapanga katika maandiko ambayo nimeona unasema kutakuwa na presentation za kuangalia changamoto, kuangalia utekelezaji uliofanyika, ubora wake ukoje, wapi kumekwama, kumekwama kwa sababu gani, na tuweze kutimiza kwa njia gani. Pia natambua kuna mapungufu katika sehemu, baadhi ya sehemu tunahitaji pia kutimiza wajibu wetu kwa maadili na uaminifu.
Mbali na hayo, Profesa Mchembe ametoa wito kwa maafisa afya ya mazingira kujiepusha na vitendo vya rushwa wakati wa kutimiza majukumu yao na kuhakikisha usafi wa mazingira unaendelea kufuatwa katika ngazi zote za jamii, na kuagiza kusimamia udhibiti wa takataka zinazotokana na utoaji wa huduma za afya ili kuendelea kuikinga jamii dhidi ya maambukizi yatokanayo na taka hizo. Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi amewaagiza waganga wakuu wa mikoa kutoa elimu mara kwa mara kwa watendaji wao juu ya maadili badala ya kusubiri kuchukua hatua baada ya kosa kujitokeza, na kuagiza maafisa afya ya mazingira kukagua swala la usafi wa mazingira kwenye shule, mabweni, maofisini na maeneo yote yenye mikusanyiko ili kuhakikisha usafi wa mazingira unapewa mkazo ili kuikinga jamii dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya mlipuko.
Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, bila kupoteza muda, kwa sababu kikao hiki ni chako, niruhusu kwa heshima nisome pia hotuba fupi ambayo mganga mkuu wa serikali alikuwa ameiandaa, ambayo alitaka pia waweze kuisikiliza, kwa sababu najua ratiba yako iko very tight, lakini kwa heshima tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tu uruhusu nisome kwa niaba yake ili maafisa afya waweze kuisikiliza. Mheshimiwa Katibu Mkuu anatoa fursa kwenu na analiagiza baraza, naomba baraza msikilize, kuwa kutoa elimu kwa mara kwa mara kuhusu maadili badala ya kusubiri kuchukua hatua kwa maafisa afya au wanataaluma wenu wanapokiuka au kufanya makosa mbalimbali. Kwa hiyo huo ni ujumbe wake, na anasisitiza Mheshimiwa Katibu Mkuu kuwa anapenda kukumbusha machache katika utendaji kazi, na hivi karibuni alitembelea katika baadhi ya maeneo na kubaini kuwa kuna hali ya usafi wa mazingira isiyo ya kuridhisha, hususan katika swala la usafi wa maeneo ya mijini, hususan kwenye mitaro, na kuelekeza kuanza kwa mara moja kwa kampeni ya usafi wa mazingira ya muda wa miezi miwili. Kwa lazima mfanye operation kwa kutumia sheria ya afya yetu ya jamii ya mwaka 2009 na kanuni zilizopo za miji na za usafi wa mazingira na sheria zote mnazozifahamu kuhakikisha mnawafikia wananchi. Na vile vile aliagiza swala zima la kukagua kwenye mabweni, kwenye mashule na kwenye maeneo yote ya taasisi yenye mikusanyiko kuhakikisha swala la usafi wa mazingira tunalitilia maanani na mkazo wa hali ya juu. Mkutano huu amesema utajadili namna bora ya kufanya zoezi hili Uendelevu, na imani mkurugenzi msaidizi afya mazingira amejizatiti. Kwa hiyo hayo ni maelezo na maneno mafupi ambayo mganga mkuu wa serikali ameweza kunituma niweze kuyafikisha kwenu, na naomba myapokee.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa maafisa afya ya mazingira nchini Bwana Evans Mkoko ameiomba serikali kuipa kipaumbele kada ya maafisa afya ya mazingira kwenye ajira mpya ili kuongeza ufanisi katika utoaji huduma kwa wananchi, kisha kuikinga jamii dhidi ya magonjwa ya mlipuko. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Asante, hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika maeneo mbalimbali.